Cheichei Zanzibar, bila shaka hujambo na karibu sana. Hapa ni nje ya uwanja wa New Amaan. Leo sio siku ya mchezo, usishangae. Leo ni siku moja kabla ya mchezo, lakini mapenzi ya mchezo wa mpira wa miguu hapa visiwani Zanzibar yamedhihirishwa na mashabiki ambao wamejitokeza katika siku hii ya leo tayari kwa ajili ya kukata tiketi zao mapema. Wao wanasema hawataki kusubiri, maana wanasema ngoja ngoja umiza matumbo, lakini chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Kama ambavyo namna ambavyo wewe unashuhudia hapa, mashabiki toka mchana hadi saa hizi tunazungumza mimi na wewe, mashabiki wanaendelea kujitokeza kwa namba kubwa kwa ajili ya kununua tiketi katika mchezo wa kesho. Nikukumbushe, kesho sio siku kuu, bali kesho ni dabi ya Kariakoo nje ya Dar es Salaam inakuja kupigwa hapa visiwani Zanzibar, Yanga akimwalika Simba katika mchezo wa fainali ya Kombe la Muungano mara baada ya kufanya kazi kubwa kumenyana vilivyo timu nne kutoka visiwani Zanzibar na zile timu nne kutoka Tanzania bara. Hatimaye zimesalia timu hizo mbili ambazo sasa zitakwenda kucheza mchezo wa fainali katika uwanja huu, na kama ambavyo wanashuhudia mashabiki wao wameanza kununua tiketi. Njoo tuzungumze baba. Umesema baba nikupe kipaza?
Baba.
Ehe, leo bwana mapema amekuja kununua tiketi.
Baba mapema kwa sababu kesho tunajua tena.
Hebu tuangalie kule.
Kesho tunajua tena nani watoto wa Jangwani wako nanili hapo ndani ya Amaan Stadium.
Ah, we mwananchi.
Mwananchi, mwananchi.
Kwa hapo stadium kesho mambo yatakuwa yamenoga.
Yaani kumenoga kama nanili hivi.
Kama nini hiyo?
Kama
Kama vile wala ulojo.
hapana bwana, wala urojo vipi mwana nani?
Kipi ambacho kimekushawishi na kimekufanya kuja kukata tiketi mapema?
Mapema ili nishuhudie dabi ya Kariakoo ambayo inapigwa hapa kwenye uwanja wa Amani.
Umeimisi kweli kweli, siku zote zilikuwa zinachezwa Dar es Salaam.
Nimeimisi kwa sababu hapa mimi namkanda mtani, alafu tarehe 3 tena namkanda tena.
Wewe mbona unatamba hivyo bwana mtani, unamkandaje hivyo kwa kirahisi rahisi?
Yaani namkanda leo, kesho namkanda na tarehe 3 tena namkandamiza tena. Kama kawaida.
Sawa, niambie unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kama kawaida.
Wenye ushindani wa kawaida ama nyie mtakuwa juu zaidi yao kwa sababu mmewafunga kwa kipindi kirefu?
Sisi tumewazidi kwa kila kitu. Kwanza tumewazidi kwa wachezaji, tuna wachezaji wazuri kuliko wao. Shanifahamu? Na uwanjani tumewazidi, kiuwanjani ule mpira wenyewe unapigwa unatembea, aurudi nyuma, unapigwa unatembea. Kwa hiyo kwa kila kitu tumewazidi, lazima akae mtani, lazima akae.
Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Huu mchezo utakuwa wa kawaida tu kwa upande wetu, kwa sababu tumewazidi kila kitu, ina maana tutawatawala kwa kila kitu kama tunavyowatawala miaka yote iliyopita.
Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga Africans.
Kwa wote mmekutana wananchi.
Sie wote wananchi.
Wananchi wote
Kabla hamjaondoka mtuambie mnyama anakufa ngapi?
Wazee wa laza. Tatu, tatu,
mnyama anakufa tatu.
Tatu.
Tatu, hiyo haipingwi.
tatu. Kama amesimama.
Bwana, hebu angalieni kule.
Tatu, tatu.
Haipingwi hiyo, tatu anakufa mnyama.
Kesho mapema game inaisha mapema tatu.
Mnyama anakufa tatu. Mapema tu.
Okero anapiga zake mbili na Pacome moja imeisha.
Jumla tatu.
Yaani hiyo mjomba.
Hii video tutaitunza.
Itunze, itunze.
Umesikia?
Kesho tunaua mtu.
Yaani hiyo mjomba aponi, mnyama aponi, mnyama atoboi.
Atoke hata kwa dawa.
1, 2, 3 anafungwa Simba.
Bwana, hiyo huo uwanja unaoona hapo huo
Nauona
Baraka bin Sufu.
hiyo Guantanamo. Ina maana yani amekufa Farabati, anacheza fainali lakini amekufa, anamkumbuka Yanga kwenye uwanja huo wa Amani.
Guantanamo Bay.
Ushanifahamu?
Nishakufahamu vizuri.
Anamkumbuka Da Young Africans. Anamkumbuka hapo. Hiyo Guantanamo. Kwa hiyo kesho mnyama lazima afe hapo ndani.
Afya hapo ndani.
Hapo ndani.
Wewe mchezaji gani unaona kesho anaweza kwenda kufanya maajabu?
Baba, kuna mtoto wa Kiganda, mtoto mdogo ana miaka 16, yule balaa Allan Okello, Star Boy.
Nani? Nani huyo?
Huyo achana naye.
Mfanya kama unatangaza goli lake hivi.
Achana naye baba.
Mike hii hapa.
Baba.
Allan Okello sakashapasiwa pasi pale.
Baba, Pacome, anapaza Nzengeli. Nzengeli kwake Allan Okello, anapitisha Lubega.
Weka manjonjo sasa yale.
Mtangazaji, siongei mtangazaji, siongei.
Uongei sana wewe.
Weka kamba gari mfunga.
Kesho utashuhudia mwenyewe Okello anafanya nini.
Hebu wewe sasa ndio ipige kama ndio unachambua goli lishaingia hapo.
Hiyo kwangu ngumu kidogo.
Alichukua pasi pale.
Alichukua pasi kutoka kwa Okello, mtoto mdogo kutoka Uganda, na kupiga bao la kimaajabu. Bao kama ile mara ya mwisho kwamba kuliona katika kombe la dunia alifunga Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Bao la Cristiano Ronaldo linafungwa na Okello kesho.
Ya, mtoto mdogo akili nyingi sana.
Mtoto mdogo akili nyingi. Kama una kitu nataka kuzungumza hivi.
Akili nyingi sana.
Baba, kwanza umesikia mtani ameomba marefali watoke Morocco. Ushanifahamu? Washajua. Washajua.
Washajua watoboi. Ushanifahamu eh? Washajua watoboi.
Shekufahamu.
Kwa hiyo hawatoki, hawachomoki Guantanamo eh.
Hawachomoki. Asante sana. Kila la heri bwana.
Mjomba, kesho tunakula urojo mtamu mundani.
Asante bwana. Bwana, tunaendelea kupiga story na mashabiki ambao wanaendelea kununua tiketi hapa. Hawa walikuwa ni mashabiki wa timu ya wananchi Yanga Sports Club, lakini pale namna ambavyo unashuhudia pia kuna foleni. Sogea hapa. Kuna foleni ambayo inaendelea kupangwa hapa tayari kwa ajili ya watu kwenda kununua tiketi. Huyu hapa bila shaka kwa namna jezi aloivaa ni mwananchi, lakini wapo pia wanadada warembo ambao wamejitokeza hapa. Ngoja tuone kama tutazungumza nao. Mambo? Jamani. Njoo mara moja. Mambo zenu?
Poa.
Mmekuja wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Wa Yanga. Umekuja kununua tiketi mapema kwa nini?
Kwa sababu tunaweza tukakosa kesho afu tukashindwa kuingia uwanjani tuone wachezaji wetu.
Wewe utamchezaji gani unatamani kumuona?
Anatamani kuona wachezaji wote.
Wachezaji wote, mtu angalie kule. Unaona kesho mnashinda ama mnafungwa?
Tunashinda, tutakosaje kushinda sasa?
Mbona umepoa kama unakuwa na uoga?
Hapana.
Ehe.
Tunashinda, yani kushinda ni lazima, yani ndo fani yetu kushinda, hajawahi kosa.
Asante. Jamani jamani. Bwana, watu hapa wako wengi kweli kweli. Tazama hii namna ambavyo foleni iliyojipanga hapa, namna ambavyo mambo yalivyokuwa. Wewe si Simba? Njoo kidogo, huyu kakutambia. Eni anasema nyinyi kesho hata nasi. Yeye amesemaje? Njoo twende huku. Yeye amesemaje? Nyinyi mnafungwa kesho Janet.
Nani alosema tunafungwa?
Yule pale nyinyi mnafungwa. Wewe shabiki wa timu gani waambie?
Hatufungwi. Simba.
Simba Sports Club.
Ndio.
Unadhani mchezo utakuwa na aina gani? Lakini leo umekuja kununua tiketi mapema. Kwa nini umekuja umewahi mapema hadi saa hizi usiku upo hapa?
Kwa sababu naipenda timu yangu.
Unaipenda sana timu yako.
Ndio.
Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani na matokeo yatakuwaje?
Kesho siwezi nikakubali Yanga nifunge tena.
Wewe hutaki unyonge mbele ya wananchi.
Yes.
Hutaki unyonge kabisa.
Sitaki unyonge.
Hutaki unyonge mbele ya timu ya wananchi ambayo mnakuja kucheza hapa. Matarajio yako kumfunga ngapi? Unatarajia unaona mwananchi anakufa ngapi?
Mimi matarajio yangu kuchukua pointi 3.
Sasa kesho lazima mshindi apatikane, sio ya pointi 3.
Mimi nashinda kesho.
Unashinda tu.
Ndio.
Watumie ujumbe mashabiki wenzako wa Simba, watarajie nini wakiwa wanakuja uwanjani?
Watarajie kesho tunashinda. Pia siku ile ambayo tumekutana na Yanga tulikataliwa goli letu. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo tunajua kabisa wana Simba tunachukua ushindi.
Mnaenda kulipiza kisasi.
Ndio.
Anakufa ngapi?
2.
Onyesha hivi pale mbili, mnyama nani Yanga anakufa mbili.
2. 2.
Naye pia unaungana naye. Yes. Haya, tumalize na baba hapa, yeye amevaa jezi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mapema kweli kweli.
Sawa sawa, ndio.
Umekuja zako kununua tiketi hapa, unatarajia nini hapo kesho?
Kesho bwana, mimi natarajia makubwa kutoka kwa Simba. Hatutaki sasa hivi unyonge wowote, yani sasa hivi wajipange Yanga. Yani tarehe ya kesho na tarehe 3 Yanga lazima akae. Yani lazima, so hiari, lazima.
Anakaa kwa bao ngapi?
Mimi kwa mtazamo wangu wa kesho bwana, Yanga anakaa bao tatu. Bao tatu.
Njoo ungane na mwenzio.
Sababu bao tatu Yanga kesho anakaa kilazima, so hiari.
Sio hiari.
Anakaa tatu.
Asante sana. Sasa dada, mimi nataka wewe una kipaji gani?
Kuimba.
Kuimba. Nataka uwape burudani sasa mashabiki wenzako. Maiki hii hapa. Alafu ukimaliza funga, sema mimi naitwa fulani kutoka wewe shukua usiogope. Tupe burudani kidogo hapo.
Mimi siwezi kuimba.
Mbele za watu unaogopa?
Siimbi, nitaimba kesho.
Basi wewe funga hapa, waambie asante kwa kuitazama Bwigane TV. Usiache kusubscribe. Bye bye. Waage, mimi tena nimeshamaliza. Waage, waambie bye bye, tukutane kesho.
Asanteni, tukutane kesho. Najua wana Simba kesho tuna furaha, tutashinda kwa kishindo. Wana Yanga kesho watoboi.
Asante sana. Haya. Bye bye kutokea hapa katika uwanja wa New Amaan. Mimi naitwa Hoseni Bori, mtoto wa Matipwili. Nyuma ya kamera yupo Atanas Kapina, lakini tunapewa nguvu kubwa na SAS Logistic ambao wao wanasafirisha bidhaa na mizigo mbalimbali, lakini pia wanahifadhi mizigo katika warehouse, lakini wanafanya customer clearance kwa kufuatilia mizigo. Asante, usiache kuondoka wala usitoke, salia hapo hapo Bwigane TV kwa sababu tunazo habari nyingi kutokea hapa visiwani Zanzibar. Tukutane wakati mwingine tena.